Judiciary, we respect you, but judicial impunity by corrupt judicial officers must stop in Kenya.
Rais Ruto na Jaji Mkuu Martha Koome wamekutana Ikulu baada ya wiki za malumbano na cheche za maneno dhidi ya idara ya mahakama na serikali. Wawili hao walikutana Ikulu Jumatatu ya tarehe 22 Januari wakiwa pamoja na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula, Mwanasheria Mkuu Justin Muturi, Mwenyekiti wa Baraza la Magavana Anne Waiguru na wakuu wengine serikalini. Kulingana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed ni kuwa mahakama na serikali watashirikiana kumaliza ufisadi serikalini. Wameelewana kuwa watawasilisha mapendekezo ya kupiga vita ufisadi chini ya siku 30 kwa jopo lililoundwa na jaji mkuu. Lakini la kushangaza mno ni kuwa masuala yaliyokuwa yanaleta vuta ni kuvute kama kuhonga majaji hayajatiliwa mkazo, pande husika zikikiri kuwa ufisadi umekithiri katika idara zote za serikali. Miongoni mwa mambo yaliyoafikiwa katika kikao hicho ni pamoja na kuajiri majaji wapya 36 na kukodisha magari zaidi kwa ajili ya mahakama. Kinara wa ODM Raila Odinga amekemea vikali mkutano kati ya idara ya mahakama na serikali, akisema kuwa utahujumu utendakazi wa serikali. Raila alikuwa akizungumza Manda, kaunti ya Lamu alipokuwa akizindua mradi wa maji.
Chief Justice, the head of judiciary, has gone for a meeting with the president in the State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, the seat of the executive. That's where the president resides. If there's going to be a dialogue over issues of governance.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua akizungumza mjini Nakuru amesifu rais kwa kukutana na jaji mkuu, akisema ndiyo njia pekee ya kumaliza ufisadi.
Excellency, tunashukuru wewe kwa kufanya mkutano na Chief Justice kuongea mambo ya ufisadi Kenya, na tunashangaa wale wanajifanya ndio advocates ya kupigana na ufisadi. They have a problem when you meet the judiciary to discuss corruption.
Rais alipokuwa akizindua mradi wa nyumba za bei nafuu mjini Nakuru, alisema kuwa kikao na jaji mkuu ni cha kuimarisha ushirikiano wa matawi matatu ya serikali. Ruto akidokeza kuwa utengano utahujumu umoja wa Wakenya.
Na mimi nawauliza Wakenya, na mimi nauliza wale vitengo zingine za serikali, I want to ask all institutions of government, wale walio bunge, wale walio katika judiciary, sisi tulio katika executive, tuungane kuhakikisha ya kwamba vijana mamilioni wa Kenya wanapata nafasi ya ajira katika taifa lao kupitia mpango maalum ya housing.
Cheche za maneno dhidi ya idara ya mahakama na serikali zilitishia kusambaratisha miradi kuu inayoendeshwa na serikali baada ya Ruto kukiri kuwa kuna ufisadi mahakamani.
Itabidi sasa tuwe na mjadala na watu ambao wanapeleka makesi kotini kuzuia maendeleo katika taifa letu la Kenya. Wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa. Lazima tuulizane, lazima tuwe na mjadala. We must ask ourselves, ama namna gani? Yes, lazima tuulizane maswali, na ndio mimi nataka niseme, we are a democracy. We respect, we will protect the independence of the judiciary. What we will not allow is judicial tyranny and judicial impunity. That we will not allow.
Roadside declarations of allegations of corruptions against judges is not something that the head of state should engage in.
Jaji Mkuu Martha Koome alilazimika kuhutubia vyombo vya habari na kukana semi za rais, akisema kuwa ni istilahi muhimu ya kusababisha ghasia na kutaka kuwa na kikao na rais kujadili anachokifahamu kuhusu ufisadi mahakamani.
Might have received reports Because we have the various machineries and agencies that are charged with the responsibility of collecting information. And we would like to engage him so that he can give us that information. Because we all have a responsibility of solving our problems in this country. We all recognize corruption is endemic, it is a problem, it is unacceptable, it is condemned, it is actually a criminal offense.
Hatua ya rais kukutana na jaji mkuu huenda ikawa mwanzo wa giza mahakamani, kwani kesi kuu zinazomuathiri Mkenya wa kawaida zinaweza kukosa kuamuliwa ipasavyo.
Have to obey judicial orders, and so when the president says that projects will continue regardless, it means that now we are moving outside the constitution into another realm that will bring anarchy.
Safu hii inatoa wito kwa serikali kufuata sheria na kuacha mahakama kuwa huru, kwani Wakenya wanaitegemea kufanya uamuzi wa haki. Ni sharti mahakama iwe mstari wa mbele kumaliza ufisadi ambao umekithiri katika idara zote za serikali ili Mkenya apate afueni kwa kodi za juu zinazotozwa.
Mimi nataka niwaambie kuna watu ambao, na kuna wengine wengi bado hawajapata hiyo kazi, si ndio? Na ndio sababu tunamaliza hii. Tukimaliza hii ndani ya mwaka moja, hii Kidiwa Estate yote hii mpaka kule kwa Macharia eka 50, hiyo watu yote tunawahamisha, wanakuja kuishi hapa. Tunaanza sasa kujenga manyumba ingine dunia hiyo yote, na tuajiri Wakenya wengine zaidi.
Haya ni makala ya Upekuzi. Langu jina ni Gabriel Mokoma.
I am telling my viewers, both in Mbololo and countrywide, internationally, we subscribe to this channel. It's a nice channel.
Hello, welcome to the Gabriel TV.
And please, please subscribe to this channel because we are going to do big, big things.
That just leave your comments, like, and subscribe to the channel.
And welcome to the Gabriel TV show. Please subscribe, make sure you like and share this video.
They can have more subscribers.
I'm in the Gabriel Show.
Remember to subscribe and like down below.
Welcome to the Gabriel TV. Make sure you subscribe, comment, share.
Hello and welcome to the Gabriel TV.
And this is the Gabriel TV.